Kanana na hauyapita kwenye mlima, kwa maana Kanana ambayo unaenda ndani yake imeikaliwa na watu. Bale batu biko na gisi banatumikiaka Mungu wao, bale batu biko na gisi banageraka bénédiction, bale batu biko na gisi banaishiki. Ukivukia Mukanana na haukupita kwenye mlima, ni kusema utenda abudu gisi wao wanavyoabudu, utenda baika ndani ya tabia zao, et finalement utakuwa na conflit pamoja na Mungu mwenye alikufikisha Kanana. Sasa kwa ajili ya hiyo inakupasa kwanza upite kwenye mlima. Hapo kwenye mlima ujifunze Mungu wa mlimani, car les adorateurs doivent adorer le Père en esprit et en vérité. Ataabudu Mungu ni benye bamemujua. Tusiende jikuta sa benye biko Atene. Atene balijenga hekalu kubwa, lakini Paulo alipopita ndani akasema hivi, ninaona mko wana dini, kulingana na hekalu ambalo mmelijenga linaonesha mnapenda Mungu wenu, lakini nilipoingia ndani ya hekalu lenu nikakuta madhabahu inaandikiwa juu yake, kwa Mungu asiyejulikana. Munajitoa, lakini kwa Mungu asiyefanya nini? Asiyejulikana. Munaimba kwa Mungu asiyefanya nini? Asiyejulikana. Sasa lengo ni nini? Kila atakayefika mlimani aishi maisha ya Mungu wa mlimani. Jambo la pili ni yeye atakayevutia walio katika bonde kuwabeba kwenye mlima. Tulipana malengo na tukasema sasa kwenye mlima kuko baridi. Kusudi ile baridi sikuogopeshe na usirudie. Kuko kitu kenye inabidi ukuwe nakyo, ubakie na vazi. Na hii vazi tulisema hivi, ndani ya kitabu cha Mwanzo Adamu na Ewa walikuwa na vazi. Hii vazi ilikuwa ni utukufu wa Mungu. Kwenye mlima inabidi tubaki na vazi, na hii vazi ni utukufu ya nani? Ya Mungu. Tulisema hivi sasa, kwenye mlima Bwana anajipatia. Anajipatia nini? Kondoo. Na nani anastahili kuishi kwenye mlima? Inabidi akuwe tai. Tai, Mungu anasema ninaamuru tai zipande. Zipande wapi? Kwenye mlima. Zinachagua mwamba iliyopasuka, zinaikala humu, zinazaa. Lakini vitoto vya tai vinakula nyama na vinakunywa damu. Ile hatukuiongelea. Na tukasema pale juu tai inapewa nguvu mpya. Isaya anasema hivi, Bwana anarejesha nguvu zenu kama vile tai arejeshwaye nguvu. Sasa tukasema hivi, finalement kupanda kwenye mlima mtu anaweza choka. Mlima iko na vitu vya mingi. Tukasema hivi, ukitaka panda mlimani vizuri, inombo nakuwa na mutso. Kinande ama mkiswahili inaombo nakuwa na tegemeo. Tukaiona ndani ya wimbo wa Sulemani. Biblia inasema hivi, ule ni nani anayepanda katika jangwa akiwa anategemea mpendwa wake? Tukasema hivi, Yesu alipotuma wanafunzi hakuwaambia baende na manguo, hakuwaambia baende na viato, lakini aliwaambia hivi, kila mnapoenda bebeni fimbo. Kwa nini? Fimbo itabasaidia kutegemea. Na sasa fimbo ni mti. Biblia inasema mimi ni mti mbichi, lakini nyinyi ni miti mikavu. Fimbo tunayo ni Yesu Kristo. Na mtaelewa kila aliye na mti fimbo, hata Labani anabadilisha mshahara wake, hata tokaka mnyumba wa Labani bila mshahara. Kwa nini? Yakobo kuzalisha kondoo iwe mshahara wake alitumiaka muti. Unajua vile alitumia mambo mawili. Kitu cha kwanza alitumia mbingu, na kitu cha pili alitumia muti. Mbingu ni wakati gani? Biblia inasema hivi, mimi Yakobo nikalota, lakini mupratike Yakobo akakata kamuti akakatengeneza. Unakata kamuti kisha unakatia komirere. Na Biblia inasema hivi, akakamata kale kamuti akenda katia kwenye makondolo zinakunya. Kila kondolo yenye ilifika pale Kama haiyakuwa chaleur kuhisha mkinande pale pale inahisha, lakini senye tazala inazala kale kamuti gisi kanafanana. Ile ilikuwa sawa bulozi mwa hivi, lakini ndabambia hivi, ndani ya Kristo tunafanyaka vitu vya kushangaza. Or hii muti ilifananaka dume yenye alionaka mwanga mundoto, alionaka dume kisha akaitengeneza mumuti, nikisema ikakuwa muti ikakuwa dume. Haleluya. Je sais. Bon, Mungu anipatie lugha rahisi. Ile tu saongea sana mena, tukasema hivi, wakati yenye unajiapuye senye uko na tegemeo kwenye mlima, hata materezi ikuwe weye hautaanguka. Tulisemaka hivi, kama mtu iko na mshipa mkiuno kusudi atembee, inomba nakuwa na nini? Na mutso. Na ndiyo maana msafari tulio ndani yake tutafute tegemeo. Juu kuko wakati yenye vitu vinaweza kupita fahamu, lakini tulisema hivi, hii muti itasema na weye, na hii muti ikisema na weye itanyamazisha maadui zako. Tulisema mambo mengi tukiwa pamoja. Mena tukasema hivi, kwenye mlima tutapanda na vitu gani? Tukenda angalia Abraham, Genèse 22. Tunaisoma verse ya kwanza hadi verse ya 7. Biblia inasema hivi, pale niko nafanya ukaguzi ama niko nafanya revision. Abrahamu akalamuka asubuhi, kwa maana Mungu alikuwa amemwambia shimama ukamtoe mwana wako wa nani? Wa pekee. Abrahamu akaamuka mapema, akapasula kuni, akafunga kuni, akazitia juu ya punda, akaenda na watumishi, akaenda na kisu na moto na mwanaye wa pekee. Après 3 jours ya safari, akainua macho, akaona nafasi ya maabudu. Alipoona nafasi ya maabudu akasema hivi, nyama na watumishi mubakie ndani ya bonde, lakini mimi na mtoto tunapanda mlimani. Kule kumulima batapanda na nini? Moto, kisu na kuni. Lakini msafari Isaka kauliza hivi babake, moto nimeiona, kuni nimeiona, kisu nimeiona, lakini baba, mwana kondoo iko wapi kwa sadaka ya kuteketezwa? Baba akamwambia hivi, kwenye tunaenda kumlima Mungu atajipatia. Mwingine version banasema Mungu atajitolea, mwingine Biblia. Sasa tulisema hivi, ikiwa tutafika kwenye mlima na uliacha kisu, Mungu analeta kondoo, utaichinja na nini? Ikiwa unafika kwenye mlima, Mungu analeta kondoo, uliacha kuni, ile moto itawaka na nini? Ikiwa umefika kumlima, Mungu analeta kondoo na uliacha moto, nini njitalunguza ile sadaka? Aha. Kumbe kabla hujafika mlimani, kabla haujafika mahali ambapo Mungu atajitolea, kuwa na vitu vifuatavyo: 1. Kisu; 2. Kuni; 3. Na moto. Maintenant siku yenye ndakuyaka ndabaongeleshaka juu ya hii safari ya Abrahamu na Isaka ni kiavuli ya baabudu katika siku ya leo. Baabudu benye banaweza tembea na Isaka, Abrahamu, kondoo, kisu na kuni. Mena tuko naongea juu ya nini? Moto. Njo kwenye tuko pale. Basi ambia jirani yako tuko naongea juu ya nini? Ya moto. Eske mtu anaweza nisaidia? Mtu mmoja anaweza nisaidia anipatie tu ka revision kenye amesikia juu ya moto. Mie ninaanja tafsiri ya kwanza. Ilisema hivi, moto ninaipana mungazi tatu. Kwenye viko naandika. Ngazi ya kwanza, Moto ni Mungu. Biblia inasema kwa maana Mungu ni moto ulao. Ya pili, moto ni Roho Mtakatifu. Actes des Apôtres, Biblia inasema pakawa ndimi za moto juu ya kichwa ya kila mtu. Moto ni watumishi ya Mungu. Kwa nini? Biblia inasema hivi, Mungu anafanya upepo kuwa wajumbe wake, lakini watumishi anawafanya kuwa ndimi za moto. Nasikia? Upepo ni wajumbe, lakini watumishi wake anawafanya kuwa ndimi za moto. Or batumishi biko na viwango. Kuko mtumishi katika huduma, lakini sie bote gisi tuko hapa tuko batumishi. C'est pourquoi gisi tuko batumishi, Mungu ametufanya kuwa ndimi za moto. Na ndio maana mtaona hata Meshach, Abednego na ndugu yake bangeliingia katika moto, haingeliwezekanaka balungule. Juu ya nini? Ni moto ndani ya moto. Haleluya. Moto ndani ya moto. Maintenant, hatuko naongea juu ya moto comme des serviteurs. Mungu senya atarusiaka tutayongeaka. Hatuko naongea juu ya moto comme Dieu, lakini tuko naongea moto comme Saint-Esprit. Na Roho Mtakatifu sikukamata kuongea sana juu ya Roho Mtakatifu, lakini niko naongea kwanza juu ya zawadi za Roho Mtakatifu. Ya kwamba ikiwa tutapanda, tupande na Roho, lakini pia tupande na zawadi za Roho Mtakatifu. Na nilipanaka tu tafsiri kidogo juu ya Roho Mtakatifu, na leo sitairudilia, lakini ninataka nikalishe haraka juu ya zawadi za Roho Mtakatifu. Nishia pale. Zawadi kwanza, mnisikie hivi. Zawadi ni kitu ambacho kinapewa mtu asiyekiomba, lakini anakipewa bure. Sasa munisomee andiko hili mu introduction. Mezali 18 15 na verset 16. Pale nina njia juu ya zawadi. Biblia inasema hivi: zawadi ya mtu inampasulia njia na inamuikalisha katikati ya wakubwa. Mnisomee kama ni vile tu inasema kwa Kiswahili. Zawadi, donc ukiwa na zawadi, ukiwa umepata zawadi, ile zawadi itapasua njia mbele zako na itakuikalisha katikati ya wakubwa. Mnisomee naye. Inasema nini? Hata en français, mie nimeisoma pale gisi nimesema, nimeisoma, lakini naweza penda katikati yenu kukwe mwenye ana vérifier. Aha, so naona ningelisoma tu vile ningelikuwa déjà na mie peke njo niko nayo. Niko nasema Mezali 18 15 16e verset. 15 na 16.
Moyo wa mwenye akili unapata maarifa. Na sikio la mwenye hekima linatafuta maarifa. Zawadi ya mtu inamupa nafasi.
Kitu kya kwanza, zawadi ya mtu inamupa nafasi. Jambo la pili,
watu wakubwa.
Na inamuleta mbele ya watu wakubwa. Nikisema haukustahili kufika mbele ya watu wakubwa, lakini Mungu senya anataka kutosha kwenye uko, anakupatiaka zawadi. Na ndanjia hapa mu aina za zawadi. Kuko zawadi hakili. Hakili bapendwa ni zawadi. Eske munajua ke kuko barishi mwa hii dunia juu ya hakili? Watu bote banaweza pata makazi, lakini watu bote hawezeweza kugérer zile makazi. Viko na besoin Ya kupata mwenyeko intelligent. Beauté, umbo, urembo ya mwili ni zawadi. Inaweza kutosha kwenye haukustahiliki, inakuingiza kwenye haufai. Eske mnajua ke bubikira ni zawadi? Kukuwa bikira. Biblia inasema hivi, wakati yenye banatosha Vasti asikuwe bibi ya mfalme, critère ilianguka inasema hivi, akuwe mrembo, akuwe bikira. Inakuwa vingapi? Biwili. Akuwe mrembo na kuwe tena nani? Bikira. Na bote benye habakukwaka barembo balitiliwa pembeni, na bote benye habakukwaka babikira balitiliwa pembeni. C'est pourquoi Satan même senya anata détruire mutu. Juu shetani anajua ke zawadi yako njo njia ya baraka yako. Anaweza kamata urembo yako inakuwa chanjo ya kukufa yako. Donc senyu unajiona unakuta ke hakuna mwenye anakufaa. Kuko benye balitokaka mu mabunyumba tu juu ya beauté. Senya anajiona nakuta ke huyu mwanaume hafanyi nini? Hanifai. Mais après 30 ans enda muuliza tena. Beauté isakafanya nini? Isapotea. Donc zawadi aliitumia ikamuharibu. Alléluia. Sasa ndabauliza hivi, Esther angelikuwaka na beauté na alisaka poteza virginité, angelingiaka pale? Satan angelikuwa kamempiganisha d'une manière tantôt d'une autre. Kuko batu benye juu ya position sociale, unaona même kuzaliwa mufamie ya jina ya bien ni zawadi, lakini ile position ayo peke inaweza kumbia kiburi na inaacha maisha yako yote inaharibika. Nikusema zawadi, ninataka niwaambie hivi, mwanzo ya mambo yote mu maisha ya mtu ni zawadi kutoka mbinguni. Na ndiyo maana Biblia inasema zawadi nzuri inatoka njo wapi? Inatoka mbinguni. Na mtaelewa senye nataka ongea juu ya zawadi ya Roho Mtakatifu, mu introduction juu ya neno zawadi. Nimeona ba mingi duniani bote benye balitanguliaka mie muimani na mwa hii maisha ni benye baliheshimiaka zawadi yenye Mungu alibapatiaka, na ile zawadi kabafanya mukitu kya maana. Nilikuwaka na rafiki yangu, kumwangalia hivi nikakutanishaka kwamba yeye ni mlimaji, haiko commerçant, lakini akafungulaka kaduka muvile. Kila siku akakuwa na jilamenter. Nikamwambia ka frère Mchikale, hauya kwaka commerçant, lakini unakwaka mulimaji. Kama unapenda uendelee kwa hii dunia, ujisha vile vitu uende mshamba. Akabiujishaka, akaendaka mayeba pendant 12 ans, asaka kuwa tajiri. Banalu balingia, mena ametoka, asake ndikala Bunia. Imagine toi que angelibakia Butembo na yeye na haiko commerçant, angelijiua ijapokuwa baraka zake ziko shambani. Sasa ndaongea na mtu hivi, gisi unajionaka kuweye kuko zawadi, ile zawadi iko na kazi. Soit shetani akitumia utakufaka valage, utakufa mbele ya miaka. Na kama utachunga ile zawadi, ninakuhakikishia itapasulaka njia, inakubeba pembeni ya watu wa heshima. Me batakupenda haiko sababu listahili, lakini batapendaka njo zawadi yenye iko ndani mwako. Nisikia pale? Est-ce que mnajua ke Joseph malgré beauté yenye alikuwa nayo, lakini yenye ilikuwa namupatia nafasi ni zawadi yenye alikuwa nayo. Sasa Mungu alionaka kanisa, akakuta kanisa kusudi ikae na idumu kwenye na stahili, inabidi aipatie zawadi. Nikisema hii zawadi kwa kanisa itaifungulia milango na itaikalisha kwenye haistahili kukaa. Na sasa kama kanisa tutacheza na zawadi, nikisema kanisa haitafika kwenye nastahili kufika.
Nimeona batu biko na kufia kule chini, ase banenda kunya kumai ya bonganga, banaenda na banakufia kule, biko natafuta nini? Zawadi. Malheureusement zawadi yenye na haikwako. Nikusema zawadi ni kitu cha kwanza. Eske unajua ke batoto pia nayo ni zawadi? Biblia inasema batoto ni zawadi ya viuno inayotoka wapi? Inayotoka kwa Mungu. Nikisema batoto ni nini? Ni zawadi. Effectivement, batoto banaweza fikisha mtu kwenye haungelifikaka. Na ikitumiwa vibaya, batoto banaweza kupeleka pahali pabaya kwenye haungelifikaka. Nikisema mwanzo ya maisha duniani inaambatana na zawadi ambayo Mungu amekupatia. Na usicheze na kila aliye na zawadi. Unaweza muona kama wa kawaida, lakini zawadi yake itakwambiaka hakufanane. Unamwona wa kawaida, lakini zawadi iliyo ndani mwake itakwambia hafanye nini? Hakufanani. Jambo la pili ambalo mtaelewa, mnaweza soma andiko hili. Katikati ya zawadi kuna zawadi tatu kubwa kubwa ndani ya Biblia. Zawadi ya kwanza, Jean chapitre 4 verset 10. Zawadi kubwa kubwa yenye napasuliaka mtu njia na inakuikalisha muba kubwa. Jean chapitre 4 verset 10 inasema hivi. Jésus leur répondit, si tu connaissais les dons de Dieu et qui est celui qui te dit donne-moi à boire. Yenye ninatafuta sana ni ile andiko ambayo inasema pale juu, ungelijua zawadi ya Mungu na kujua nani anayekuambia unipee maji, wewe ungelikuwa wa kwanza kumwambia nipee maji na nikunywe. Kuna huyu ambaye iko naongea hapa ni Yesu na mwanamke Msamaria. Yesu ni zawadi. Mwache niwaambie hivi, parmi mazawadi kubwa kubwa mu Biblia, Yesu ni zawadi kubwa. Na hii zawadi, Jean 4 verset 10, hii zawadi yenye ni Yesu ilisaka tulipia madeni ya magonjwa. Kuko batu benye katikati yetu bangelikuwa leo biko bagonjwa, lakini juu ya Yesu leo uko na bonne santé. Juu ya nini? Kuna vitu ambavyo ungelifanya vinakuletea magonjwa, lakini juu ya Yesu ukaepuka na leo uko hai. Juu ya Yesu kuna watu ambao leo bangelikuwa biko benda bazimu selon malie de la famille, lakini juu ya Yesu leo hauko mwenda bazimu. Unaona, inakuwa zawadi, inapasula njia mbele yako na inakupatia nafasi katikati ya wakubwa. Daire nitakwambia hivi, hakuna mtu mwenye Yesu atachaguaka abakie mkia asipomfanya kuwa kichwa. Biblia inasema hamtakuwa mikia bali mtakuwa nini? Mtakuwa vichwa. Me nani atawafanya vichwa? Ni ule Yesu. Nikisema ni zawadi nzuri yenye ukichunga, acha nikwambie hivi, kama unataka chunga vitu vyote, chunga hii zawadi na utaona njia zako zitafunguliwa. Wengi waliharibiwa, wote waliomkataa Kristo banamtafutaka na biko lagoni. Kwa nini? Mtu mwana imba hivi anasema Yesu iko sa aéroport yenye kila mwenye alimkatalaka iko sawa avion yenye lirukaka mesenye tapenda ishuke tu itamwitia yeye. Na ndio maana na mulozi naye bake munasa busiku tunatasema hivi ati Yesu kiniokoa nitakutumikia. Nikusema alimkatala mekome hatari mekuya atafanya nini? Atatafuta Yesu. Lakini ndataka hivi tumtafute tukiwa na nguvu, tumtafute tukiwa na nafasi. Zawadi ya pili mu Biblia, Psaume 68 verset 19. Zawadi ya pili kubwa kubwa. Hizi ni zawadi kubwa kubwa zenye niko nataja. Zawadi ya pili, Psaume 68 19 inasema hivi: Il est monté dans les hauteurs, Il a amené les hommes captifs, les hommes dont les rebelles habiteront aussi auprès de l'Éternel. Ingelikuwa niko na Kiswahili. Psaume 68:19 inasema hivi, alipanda juu akaleta watu zawadi, na barebele nabo bataikalaka pembeni ya Mungu. Mwisome badi sikwesa mie njo niko nasema barebele nabo bataikalaka pembeni ya Mungu. Mekusudi baikale, alifanyaka hivi, alipanda juu akaleta watu zawadi, bale batu zawadi. Sasa chini nasema na barebele bataikalaka pembeni ya Mungu. Kiswahili kuna ingine lugha, na waasi vile vile Bwana Mungu akae pamoja nao. Lakini mkifarasi nasema les rebelles habiteront aussi auprès de l'Éternel. Or verset ya kwanza yenye nafurahia wanasema hivi, il est monté dans les hauteurs, il a choisi les hommes dont. Ukisoma mu Ephésiens chapitre 4 verset 8 inasema que signifie celui qui est monté si ce n'est celui qui est descendu? Il a amené les hommes captifs, les hommes dons. Hii les hommes dons ni bahubiri ba neno. Na bale bahubiri kuko nani? Apôtre, pasteur, évangéliste, docteur et le pasteur. Bale Biblia na baitakamo les hommes dons. Mais na suite yabo les rebelles habiteront. Est-ce que ni kweli ba rebelles batezikala pembeni ya Mungu? Hii verset kiko na raison. Les rebelles habiteront aussi auprès de l'Éternel. Ninafungua tu parenthèse. Munaona gisi tuko hapa, sie bote tuko ba rebelle. Tulikuwa ka ba rebelle. Pourquoi? Adamu na Eva habakuzalaka na habayafukuziwa mshamba la Edeni, lakini balizalaka na bametenda zambi na bamefukuziwa. Na bote benye Adamu alienda zala bote balikuwa kana ni barebele. Pale tumekubaliana. Mena bale barebele Mungu alikuwa anajua gisi bataikalaka tena pembeni yake. Me koma bataikala sur le plan kusudi baikale, kuko trois méthodes. Méthode ya kwanza, il faut gouvernement yenye balijirebele yako yende batafuta. Njo maana Yesu alitokaka mbinguni kukia tafuta barebele. Kitu kya pili, inomba kuna kwa vote loi ya amnistie. Amnistie ni nini? Ni sheria yenye nasemaka tunasamee bote benye balisaka uwa watu habatafungiwaka, bakikuya sema tu tunarudia. Njo maana munalu munaweza sikia kesho banaandika amnistie, banayambia se mutoke mupori hamutafungiwaka. Munaona hinaki ikala mwingine. Juu ya nini amnistie imeandikiwa? Na ndiyo maana Biblia inasema hamukuokolewa kwa matendo lakini kwa neema. Na barua inaandikiwa mara moja inasema vya kale vyote vimepita, tazama mapi inafanya nini? Inaanja. Eske ulisale pia vyenye ulifaka? Kama uliwaka mtu amekufa bure. Kama ulisemeaka mtu bongo amekufa bure. Kama ulibaa vitu vya mtu vimepotea bure. Juu ya nini? Kuko loi ya amnistie. Donc Mungu anakusamehe bure. Na ndio maana siku moja ungelikutanana na Paulo namwambia Paulo, wewe yuko na ubiri na wewe njuli wa Stefano, anakuambia ah, mie ni sasa samehewa na juu yangu hakuna tena maovu. Sasa mamake Stefano alipoteza mtoto wake. Kama Stefano alikuwa na watoto walipoteza mamabo. Lakini huyu mwenye wa Stefano amekutanana na mwenye anasemaka nimekusamehe bure. C'est la loi de l'amnistie. Kitu kya pili, kya mwisho, kya tatu, mena banaulizaka bale ba rebelle, unapenda uingie muarme wala unapenda ukwe civil? Akisema napenda nikwe civil, banamwambia pesa njo hizi, wende tumika. Na ndio maana Yesu anatupatiaka pesa Ijapokuwa tuliharibishaka, mais tena natubariki. Unaona, les rebelles habiteront aussi auprès de le. Donc kama uko rebelle, nafasi yako ingali pembeni ya Mungu. Juu ya nini? Tumo katika muda uitwayo muda wa neema. Na ndiyo maana usione rebelle gisi iko, lakini mfundishe njia ya kuikala tena kuna nafasi yake. Mena hawa watu ni zawadi, na mtaelewa hivi, hawa watu wakilindwa vibaya ni maanguko ya kanisa. Ujuzi ya taifa inaambatana na ujuzi ya hawa watu zawadi. Vyote vyenye mmepokea leo vikipenda vinabaédifier, vikipenda vinababomola. Na ndiyo maana inabidi kuwalinda. Zawadi ya mwisho yenye ndaongea juu yayo ni zawadi metena ya Roho Mtakatifu. Mwache nibambie hivi, hizi zawadi tatu kubwa kubwa ndani ya Biblia zina lengo ya kupasua njia mbele yako na kukubeba ukuwe imposé au cours des grands. Maintenant, nina njia ku don de l'esprit. Je sais le don de l'esprit. Acha nibambie hivi. Kama unaona mtu anataka kudharau, mtu anakuona wa kawaida, tumia zawadi ya Roho Mtakatifu, atakushangalia. Eske mnanisikia nyewe wenye mko hapa? Mtu anakudharau, mtu anakutaka fikiria unamfanana. Kama unajua zawadi iliyo ndani mwako, itumie, après quelque temps atakuona autrement. Na hizi zawadi sasa, senye banasema zawadi ya Roho Mtakatifu, ni kusema ni kitu kenye haukukwaka nakyo na hauyazaliwaka. Deux, ni kitu kenye haweze pokea bila Yesu Kristo. Trois, ni kitu kenye kiko yulu ya uwezo yako. Nanisikia? Juu pale ni mulimwengu ya roho. Mtu akikwambia hivi aseme depuis mie nilizaliwaka tu ninalotaka ndoto, ile haiweze kuwa mzawadi za nini? Za Roho Mtakatifu. Juu yeye alizaliwaka tu na nalotaka ndoto, inaweza tokana na bakoko babo. Nanisikia? Mie tu gisi nilizaliwaka ninajuliliaka, wewe unastahili délivrance. Munisikie vizuri. Juu sipendi tuende kisha tuende gongana gongana kule mbele. O, mie tu nilizaliwaka antuka nikiwaza kitu niko na sixième sens tu, nikiwaza kitu unaonaka tu swate ndakilota swate ndakiona bamwetu njo vile biko. Ile ni uchawi, inabidi kufunguliwa. Kila wote mwenye mtaangalia anakwambia hivi, mie nilizaliwaka tu na tuko na ndoto mwetu, mwambie weye kalisha njo anakutumikishaka. Mubanande kulikuwaka pepo yenye balikuwa kanaita kalisha, na kulikuwaka ingine yenye balikuwa kanaita démon messager ya ujumbe. Kama muko munyumba kuko mgeni mwenyiko nakuya, ile pepo itakuya inasema ke kuko mgeni konakuya, atakuwa na navala hivi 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 hivi, njo mutamuchunga. Kwa mfano kwa bibi yangu, juu babake alikuwa anapenda kukuwa chef coutumier, mtoto wa mdogo wake ye njo banaitaka munabii wa bwami. Ule mtoto anatabiriaka, na siku mwaka kake akamkuta niko navuta, kisha akataa mutombokea muyeye mukachekea veshakulu, vikamwambia ah, unaweza tutombokea sie njo tuko navuta, haiko yenje ko navuta. Vikaongeza vikamwambia, kama unapenda kwenda fata ule Mungu wako uende mfata, na kama unapenda kufata coutume uifate. Na ule mtoto kama kuko kitu kenye kitafanyika, ule mtoto iko kase ye njo banendaka uliza anatabiri. Na njo maana mubwami mulikuwa kanakuwa mwenye balikuwa kanaita muonaji.
Eske muko nanisikia? Jo hapa tuko nataka nja domaine yenye hayombe kukofonde. Effectivement, aba baonaji, aba banabii ba asili bakiingia katikati yetu, tutawaza ni ba Mungu ijapokuwa ni mapepo. Juu ya nini? Batakuya na vile. Na hapa Mubutembo ninajua kanisa moja yenye kwa mugarso wa vile. Ninaijua. Na ule garso akikwambia vitakuwa gisi alisema. Lakini nilishuaka namna gani gisi bali munjo biko na mtumikisha. Alikuwaka rafiki ya mtoto wa munganga mwenzangu. Alipendaka muoa. Mena kama namuita anaweza mwambia kwa Isa uko nakula bugali. Na kweli niko nakula bugali. Kwa Isa umenidanganya umeenda msoko, na kweli niko nenda msoko. Mena akamuoneshaka gisi mutasoma utapata diplome, après diplome babenu atabakatala. Sasa weye nimeona utapata diplome, lakini mutaishi maisha mabaya. Sasa nikampoza ka question, ule garso iko namna gani? Akasema hivi, ule garso balitakaka jenga bohema kwabo, akabukatala. Ya pili, ule garso tu maisha yake yote ni muonaji. Nikaona kwamba ni walimu lakini haiko nani? Haiko Mungu. Hata na sie mukinganga, kuko munganga mwenye bwake ni zawadi kutoka mbinguni, na kuko mwenye bwake bale mupaka hapo. Vous êtes d'accord avec moi? Donc tati yake anamwambia hivi aseme tangu leo na ukwe na butisha gisi nilikuwa kanazala lishi. Ule mukimudelivre chinganga chinamwisha. Jo haiko yeye njo munganga. Kuko mtu mwingine anayefanya kazi. Bale bakumase kuko benye banatumikishaka ile kazi. Unakutanisha anasema tati yangu njo mwenye alinipaka. Nikisema amepewa après délivrance haeze fanya tena ile kazi. Mena musiweke, musichanganishe uchawi na zawadi za Roho Mtakatifu. Ndiyo maana ninapoanza kuongea juu ya Roho Mtakatifu, zawadi zake, kama weye bilianjaka mubutoto, pita ku deliverance. Juu ya nini? Usiendeleshe kutumikishwa na mapepo ukifikiria Mungu njiko natenda. Na sasa siku moja ujikute motoni, ijapokuwa ulifukuza mapepo kwa jina la Mungu. Mtaelewa pepo ya mkubwa inafukuzaka ya kidogo. Munaona Yesu anasema, munasema nilifukuza mapepo kwa jina la Beelzebuli. Basi watoto wenu balikuwa nafukuza pepo kwa jina gani? Nikisema batoto ba Bafarisayo balifukuza pepo kwa jina ya pepo. Naona ni matatizo wapendwa. Senye tunanjongea juu ya mambo haya, mwelewe hivi ke kuko na bainfiltre katikati yetu. Na ndiyo maana ninajaweka kistari ya kwanza. Il faut que umemwamini Yesu Kristo. 2, ukwe uko deja délivré. 3, visikuwe ni vya nesasi. Ongea juu ya zawadi ya Roho Mtakatifu, ninasema hivi, ya kwanza, uko umemwamini Yesu Kristo. 2, ukuko deja délivré. 3, visikwe kizalikio. Donc kama ni kizalikio, passe ku délivrance. Franchement. Mnajua kama unaweza jua ke huyu mtu yuko na problem. Utakutanisha mtu ni mlevi me anakutabiri. Amelewa, iko nanuka hata na pombe. Anatabiri. Unafikiria Roho Mtakatifu ndiye iko pale kwenye kazi? Lakini wakati gani mlevi anaweza tabiri? Pale nafa parenthèse. Un jour tulikuwa na mtu moya alikuwa kanaishi double vie, maisha mbili mkanisa, na nje alikuwa kiongozi. Sasa Mungu Alikuwa amemwonya munjia zote. Siku mwivi tuko natokea mkanisa, mwenda bazimu akashimama mbele yake hivi ase, weye utubu na usipotubu ndakuacha hadharani. Kisha pale pale tena akarudia mwenda bazimu. Na kweli apres miaka 3 Mungu alimwachaka hadharani, na leo haiko pasteur. Alisa kwa mtu anerebeni. Me sasa yenyewe natuoneshaka kia alikuwa ka pasteur ni hii. Watoto wake 6 wote basakwa ba pasteur. Donc neema yenye ilikuwa juu ya mzazi ikenda kamata watoto. Oro vyenye alifanyaka watoto habangelipendaka Mungu. Nikibaelezea nabi watoto habangelipendaka Mungu. Juu ya nini? Alikamataka bafie 10 mukorale. Sasa ndabauliza, eske batoto ba huyu baba bangelipendaka Mungu eju? Lakini liomba neema njifanye nini? Ibarudishi. Na mtoto wake mumoya iko nashimamisha viwete hizi siku. Donc tusichezeane yako. Neema zinapishana. Haleluya. Neema zinafanya nini? Na kweli neema zinapishana. Gisi tuko humu tunapishana. Tunaweza omba hata me tunapishana. Tunaweza tembea pamoja lakini tunafanya nini? Imagine mtu anaacha njia za Mungu, Mungu anabeba watoto sisi. Wote anabarudisha muhekalu. Yeye ni wanere hapa Beni. Na nikifika atanisalimia na natia kichwa chini. Lakini watoto wake wote ni ba pasteur. Habajali vyenye papa alifanyaka. Nikisema neema inafanya nini? Inabakokota, inabafanya kenye baba angelikuwaka. Sasa kanisa, hii mambo imechanganya leo kanisa. Kwa nini? Ninajua fie mwivi hapa hapa muvile. Ule dada alikimbiaka kwetu kukanisa juu ya kukatala kutubu. Juu mapepo zenye zilikuwa kamuyeye kwabo ilikuwa pale Kitulu na zinasemaka hivi roho yake iko Kurenzori, lakini akakuwa njo profete. Unawaza nguvu gani iko natumia pale? Wewe unawaza ni zile zenye unajua. Akikutabiria na mambo mengine anayolenga ndani mwako. Akikuwekea mikono ana mambo mengine anayolenga ndani mwako. Na paka leo yeye ni mchawi wa mumakanisa. Alitokaka kuseka vent, ukienda muuliza utasikia. Alitokaka Mutiri, ukienda uliza utasikia habari zake. Akatoka kuEPI. Alitokaka kusali pour les nations. Akapanda akaenda pale kukanisa Boruniga. Pale pembeni ya nani ya afa uingie Matanda. Hapa kuku kanisa hivi. Yeye haweze mkosa mubya kanisa. Lakini tunajua kwamba ni mchawi. Na siku mwana kaingia mkanisa mwana mie njo pare senya alinionaka alishindwa kana kuimba. Juu ya nini? Alikuwa kana meona mtu mwenye anamjua vizuri. Najua jana ya mtu inaweza kushtaki muleo yako. Omweke ujue ke uko innocent. Maintenant senye limonaka anaujisha quelque part hapa msoko. Yeye balimjua hapa Butembo amo nabii, balimjua na Beni amo nabii. Siku mwana nikapendaka niende ingia mwile groupe de prière nione kama tatabiri namna gani. Senye tu alinionaka singa ikakateka. Yote utakayoamini usiamini unayoiona, lakini amini unayoisoma. Juu tunatembea kwa ile yenyewe anasema asema Bwana. Mtu haishi kwa mkate bali anaishi kwa neno linalotoka. Watu wote banaweza haribika, lakini neno alo linabakia pale pale. Sasa niseme hivi, kama unasema mwa ile machafuko, juu ya nini na wewe haweza kuwa wa vrai? Juu senye nilibasomea neno inasema hivi mu Joel 2 ya kwamba siku za mwisho Mungu atamwanga roho yake juu ya watu wote. Na wewe yuko parmi. Kama leo uko napigana na babaya, ninapenda ukwe wabie. Donc na leo natambia muishi chumba hivi. Kama uko napigana na babaya, wewe shimama ukwe wabie. Tukoneeko. Malheureusement, Kila pirate inapendaka ione vrai na ye peke niko pirate. Na mshiri hapendaki aone mwingine mshiri. Donc ukiona hata mtu mwenye anasengenya watu sana, kwanza masengenya hayo peke ni défaut. Ni défaut des gens. Sasa koma unawezaka kudécrire watu mais we peke hauko décrit? Biblia inasema matendo ya kila mtu kuko siku itapita ndani ya nini? Ya moto. Mais ile siache imani yako inacheza kama kuneno la Mungu. Donc kwanza imani yako inabidi inajengwa juu ya neno. Juu wote wenye unaweza ona wanaweza toka kulengo, lakini neno haitatokaka kulengo. Na ndio maana munaona niko natia macritères kwanza kumwanzo mbele tudécoller. Donc imekuwa tofauti na gisi nianjifundishe. Nikisema wapendwa, jambo la kwanza, amini mu maisha yako yote, amini neno la Mungu, hapana hadisi za wanadamu. Na ndiyo maana nimebambia hivi, kila pirate inapendaka ijue vrai, lakini hayo peke haipendei ikuwe vrai. Kisha unasema yenye mie nimekamata nile kusema se, ile njina chaka tunapinga. Nasema a a, ile haiwezi acha tupinge juu kwanza unabii ni neno la Mungu. Mena à partir ya pale sasa inaacha nina jizuiza juu ya nini? Tujue vyenye tunapashwa amini. Nimesema hivi ya kwanza senye tunaongea juu ya zawadi, lengo ya Mungu juu ya zawadi ni ipasulie mtu njia na ikuikalishe na bakubwa. Yesu alijuaka kanisa inomba ikale na bakubwa, lakini kusudi ikale na bakubwa aipatie zawadi. Hii zawadi itatuikalisha, hii zawadi itatupasulia njia. Niwape example, mtu anaweza kuwa philosophe niko na kasere, unakia ombele kasere inapona, filosofi tashimama pale. Niwapatie example kusudi nivuke nianje deja zienimere. Munaona mwenye alianjishaka Fepako Nzambe Malamu, jinake Edina Bala, ule alisomaka tu 4e année primaire, lakini alizungurukaka mwai dunia yote na naubiriki mukiswahili ya wamba ile ya mie toka Zairi, letea nyie habari njema kutoka Zairi. Angalia Kiswahili. Lakini kisha ile Kiswahili vakasere vanapona, ba madiabete vanapona, ba magonjwa zote za kila aina vanapona. Juu ya hili iliomba mnamlipia avyo. Mena hajua français, hajua anglais, hana diplome, hana licence, lakini zawadi inafanya nini? Inampasulia njia. Sasa njo pale kwenye niko. Bon, zawadi hizi kusudi zipime kueleweka, balipima kuzitia amufungo tatu. Donc bakazitia a trois catégories. Kategoria ya kwanza ni yenye inatumikaka na vocal, kusema. Kategoria ya pili ni yenye inatumikaka na ufunuo. Kategoria ya tatu ni yenye inatumikaka na uwezo. Ya kwanza ni yenye inatumika na vocal. Ya pili ni yenye inatumika na ufunuo. Ya tatu ni yenye inatumika na uwezo. Wenye biko naandika nina njia kuya parler a langue, parler yenye iko parler. Munakuwa yenye banaita la diversité des langues. Mkiswahili lugha mbalimbali. Juu ya nini banazita lugha mbalimbali kanisa? Mungu Roho Mtakatifu itaweza kupatia kunena lugha za watu, wale inaweza kupatia kunena lugha za malaika. Nisikie. Apare ile, Mwa ile lugha Roho Mtakatifu, weye uliye useme lugha unaweza cheka njo. Na ile kucheka hautaweza kujizuiza. Utacheka hata meme 45 minutes. Ile ni sauti. Haleluya. Donc muko naomba na mtu hajue anglais, lakini unasikia anasema anglais yenye na professeur wa anglais hawezi sema. Ni anglais. Si ulisikia hiyo bien. Ni nini? Ni anglais. Wala nasema mashi. Kwa msa mushi mwenyeko katikati yetu, yeye atasikia vyote vyenye viko mumashi, lakini akimaliza mkimwambia tena anje haezeweza tena kimoja. Kumalaika, lugha za malaika njo zenye banaitaka, banasema il est en train de parler le mystère. Mtu ananena hata ukitafute namna gani haweze kijuu. Njo diversité de langue. Chini ya ile kuna kwenye banaita l'interprétation de langue. Mtu ananena kwa lugha za malaika, lakini Mungu anakusikilisha. Wewe unakuwa nasikia vyenye kona nasema. Siku moja mke wangu basako abiko naomba msalon. Basa nena kwa lugha, mie niko nasikia vyenye biko nasema. Le matin ninabambia hivi, mkuye hapa mniambie vyenye mlikuwa nasema. Hawakuvijuaka. Nikabambia hivi, vyenye mlikuwa nasema walikuwa nasema hivi. Papa Lemba mumuite, mumuombee juu ya hivi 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 hivi. Abo balikuwa nanena kwa lugha, lakini mie ninasikia vyenye biko nasema. Mena ni lugha za malaika. Njo yenye banaita interpretation ya langue. Ile interpretation ni kusema nini? Mwenyiko na nena haiko nasema lugha za watu, lakini iko nasema lugha zisizosikilikana na kujulikana duniani. Sasa ni kwa Roho Mtakatifu pia mwenye ataisikia afunguliwe masikio. Muno wile kwe? Nyesi munaleta vya nguvu vya teketeke mkanisa leo. Jua kujifunza navyo. Ya mwisho c'est maintenant la prophétie, unabii. Unabii mnaona vyote vinatumika na nini? Na kinywa. Kunena kwa lugha inakuyamo lugha mbalimbali. Inakuyamo tafsiri ya lugha. Chini kuna kia sasa unabii. Ndio vyenye tutajifunza mwile kategoria ya kwanza. Pale tu niko navesema, lakini tutajifunza navyo maandiko na mutaona butamu yavyo. Kategoria ya pili, les dons de révélation. Zawadi ya upambanuzi ama ya ufunuo. Ndani ya ile zawadi muko parole de sagesse, neno la hekima. Munisikie, hii hekima iko tofauti na yenye sie wote tuko nayo. Nikisema ni hekima yenye inaweza beba Sulemani kuweza kupartager banamuke bawili benye balisa pigana. Kisha nabambia muniletee mupanga. Muniulize nani njo mwenye aliambiaka Salomo ke mupange inaweza maliza vita. Ile neno ya hekima ni neno yenye ninaweza kuwa niko na wewe hivi, unastuka tu ninakuambia neno, kumbe na njo yenye Mungu amekuambia. Wewe utachunga nitetemeke, kumbe na sitatetemekaka. Kuna kwa yenye banaita parole de connaissance. Parole de connaissance c'est quoi? Ninaweza kuwa na wewe ninajisikia tu ndani mwangu pa kitu kinaikala na ninakisema. Hii neno ukiipinga umepinga Mungu mzima. Ya mwisho, wakati yenye kuna kwa parole de connaissance, kuna kwa mene yenye banaita discernement des esprits ou discernement d'esprit. D'ailleurs Biblia inaita d'esprit. Nikisema mtu ananena kwa lugha, lakini wewe unamwangalia unajua kusema hapana, huyu haiko mapepo.
Huyu ni Mungu ndio amesema. Sawa, mwenye alikuwa hapa, kuanguka yake haikukuwa mapepo. Wakati yenye nilitaka mugusa, nikasikia nini yenye iko juu yake, na nikajizuiza, nikanja shukuru Mungu. Juu ya nini? Nilipotaka mwekea mikono, nikajua nini iko napitika. Haiko bote benye bameanguka ni mapepo. Siku mwa niko Kampala, banabii bananja ruka, nikaangalia mumoya, nikaambia watu, nikasema mkamate ule mumompee, haiko Roho Mtakatifu, lakini iko njo na tatizo ya kiroho. Na balipo mombea zingine banabii bote bakanyamaza, bakakomprendre ke macho ingine iko deja musale. Donc hata utabiri unaweza tabiri mwenyiko na upambanuzi wa roho, yeye atajua senye wenjo umesema, atajua senye bali munjo bamekusemea amo, atajua na senye Roho Mtakatifu nje mesema. Na hii discernement d'esprit njo macho ya kanisa muibi vitu vya kiroho. Sie wote tuteza tabiri, lakini mwenyiko na hii macho njo mwenyiko sasa anatutenganisha. Anajua tule ni mlozi, ule ni bufumu njo buko natumika pale. Unarukaruka naangalia saa ule anachokea ule njili acha nataa tabiri. Unafaa hivi anaangalia saa huyu, angalia vyenye kwamo. Mena kama njo maana nisema tutaongea juu ya gestion ya zile zawadi. Mwenyiko na discernement d'esprit, unaweza ombea mtu anapona, yeye na atajua kama ulitumikisha nguvu gani. Nimewahi kutembea na mama mwenye mko natembea naye munji, unasikia nakwambia unaona ule iko na migulu ya ng'ombe. Tabaongelesha na vya zaidi ya pale. Munenda naye msoko, mtajua kwenye kuko vidole vya watu, mtajua kwenye kuko maboge na ni kichwa za watu, mtajua busheria yenye kwa nyama ya mtu, na utajua gari yenye haiko gari. Ju, uko na pouvoir ya kuona vya roho. Unaona vya roho. Hata mlozi anapita pale nje mtamuona. Na nyie wote mnaweza vifikia. Hivi vyenye niko nafundisha hapa haiko ba malaika njo venye navyo, ni vyetu kudunia. Mena ndanja vyenimere kisha mtangalia kama mnaweza viishi namna gani. Siku moja ku 2009 ninafika Wicha. Nilikuwa kanaenda first stage Wicha. Nilifaka nutrition msecondaire. Ku université ndio nilifanya medicine. Sasa senye nafika Wicha pale pembeni ya kanisa ya Male, 3e parcelle. Niko nalala usiku, ninaona mkono inataa pita mudirisha kunigusa. Ninaikemea. Ya mara ya pili nikemea. Ya mara ya tatu nikalamuka. Nikaenda fungula mlango, nenda mtafuta. Asubuhi bananiambia jua nini ulifungula mlango? Nikasema nilikuwa naona mkono inapita mudirisha litanigusa. Bakaniambia hapa karibu na sie kuko mlozi. Nikamwambia siku nyingine akirudia hapa nitamunasa. Finalement bakakosa kama niko mubia wapi. Ndio, hawezi jua kama niko mubia wapi. Sikumpata, silikuwa ni mkono ya kiroho, mie niko naiona. Sasa iliomba nitokee nje kwenda angalia ni nini yenye iko napitika. C'est comme ça senye naongea na wenye nyumba juu hapo na hawezi tokea nje. Wanakushangalia we mgeni ulifanya nini? Ulitokea nje. Ah, ile bon, je ne sais pas. Yangu niko mwile yenye wanaita discernement des esprits. Un jour niko na mama moya ananipenda sana, ananitendea kamema. Mais siku moya ninaona gisi senya ananipaka zawadi chini ya mkono kuna kwa kitu kingine. Sema, okay, sawa, tuendelee. Donc mu discernement des esprits tunatumikaka na ingine maro. Donc unatumika na roho kuchunguza ingine roho. Unasikia? Unatumika na roho kuchunguza ingine roho. Mena hivi vyenye ndabafundisha hapa senye tutabisoma Biblia haiko vya malaika, ni vyenu.
Munaona gisi ni zawadi zenye zilistahili kanisa, na kweli zinapasha panua mipaka ya kanisa. Okay, zawadi ya fungo la tatu ni hii ya ce qu'on appelle yenye banaita le don de puissance ou le don de capacité, il y a ce qu'on appelle le don de foi. Zawadi ya imani inakuwa tofauti na ile imani yenye uko nayo pale. Mnaweza kuwa mko nakula chakula mta hatutashiba. Wa ile zawadi anasema hivi, mutakula na mutaviacha, hamweze vimaliza. Ndiyo amesema vula inaweza kuwa imesa hema, anabambia tuende, haitatunyeshea, na ikinyesha itakuwa nanyesha kwenye mumepita, njoo hayo inanyesha. Inaonekana kwa msi ni vya eske viko ngufu wala viko rahisi? Ah, viko rahisi. Ndani ya ile muko yenye banaita le don de guérison. Hii don de guérison inaweza kuwa pasteur na sinayo, lakini wewe unaweza ikala pale na wenji uko nayo. Saa ya kuombea wagonjwa inomba mie nena kuachia ile kazi, wenjo nakia ifanye. Nikijituma wagonjwa hawatapona juu mie sinayo. Donc haiko za malaika, ni zetu. Hivi vyenye niko nawaambia usaze oh, utenda vikuta mbinguni, a ni vya kutembea na kanisa kudunia. Ya mwisho ya ce qu'on appelle les dons d'opération des miracles. Unaona guérison ni ingine na opération des miracles ni ingine. Sasa moperation ya miracle njo kwenye kuko kuponya watu wa sida. Moperation de miracle muko kugeuza mashware ya mutu. Moperation de miracle anaweza kwambia wewe hautatoka kwa ile kiti mpaka senye ndakiaka kutosha kwayo, unabakia pale. Mbona mnakosa? Sasa ndanja bambia hivi, vile vyote vyenye niko nasema pale haiko vya malaika, lakini ni vya nini? Ni vyetu. Sasa muangalie hivi vyote kwanza, na hatia vijifunza navyo bie vikikala mukanisa, eske kanisa na haitaongezeka siku kwa siku? Eske tena na tutende evangelize watu. Mtu iko na magonjwa ataleta mgonjwa wake na naikala pale. Uko na mapepo namleta, tunazifukuza, mara munabakia pale. Ulikia na sida hautukupatia mayo unapona tena utaenda. Hapana. Watu walikuwa kanaongezeka siku kwa siku nyuma ya Yesu juu ya kuona nini? Ishara na miujiza. Na ndio maana ndabambia hivi, la kwanza kanisa tunapasha tubu na kuambia Mungu tumefanya nini kusudi utajiri mkubwa ya kanisa kama na hii tukose kuiona. Mie ninasikiaka haya ukiniita niende ombea mgonjwa, ninarudia na hakupona. Ninajisikiaka muhaya. Juu ya nini? Utakuwa nasema mushuhuda, tulitaka na baombaji wakaomba, lakini yote ilikuwa tu bure. Maana kunafanyia kampanye shetani, useme na baombaji hawaponeshake tena, mko na achana na vile. Okay. Okay. Sasa ile ni ya kidogo mama. Juu hapa umesikia niko naongea juu ya operation de miracle. Manake mo operation de miracle na wakilo ya mingi munamutiaka kukilo, unanjo se a partir ya kwa isa unahitaji combien de kilo, anakwambia 60, unamwambia ale kilo zianje shuka, zinanja shuka pa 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 pa, senye zinafika mu 60 kilo mukuki na shimama, unamwambia enda zako. Wapi? Ndio maana inaomba kwanza hizi zihubiriwe kwa watu wenye biko mchumba cha juu, hapana wenye biko chini. Juu wenye biko chini bikitimilika watasema watu wamelewa. Ya never voilà que watu wamefanya nini? Wamelewa. Mena mwache niwaambie hivi. Ya kwanza wakati ambapo tunataka fundisha hivi, ni kuumba imani ndani mwenu. D, ni kubaonesha vyenye vitabapata.
3, mupande mchumba cha juu, mchunge ahadi. Na inapotimilika usijishakie. Na kusudi usijishakie, anja fanya deja kuangalia eske haiko ya kizalikio, eske nina Yesu Kristo ndani mwangu, est-ce que je suis délivré? Maintenant itapermettre que senye vinatimilika uvitumikishe kwa urahisi. Mwache ninaanja don de parler, les dons des langues. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 10. Les dons des langues. 1 Corinthiens chapitre 12 verset 10. Les dons de parler à langue. Badi hivi kweli vinapiganaka na wanadamu. Lakini ndabambia kikawaida iko mafundisho yenye tungelikuwa na mabiblia zetu. Je, ya nini? Nimesema ilifo tunaamini njo vyenye tumesoma, hapana vyenye tumesikia. Le don de parler à langue. Tunasoma 1 Corinthiens chapitre 12 verset 10. Inasema hivi. Kwa wale ambao wamekuwa na Biblia zao wanaweza soma pamoja nami. À un autre le don d'opéra, le don de miracles, à un autre la prophétie, à un autre le discernement d'esprit, à un autre diversité des sortes de langues. Kwa Kiswahili wenye bikumu ba Kiswahili. Kwa mmoja zawadi ya miujiza, kwa mwingine zawadi ya unabii, kwa mwingine kwa kuchunguza roho, kwa mwingine kwa kunena kwa lugha mbalimbali, na kwa mwingine kwa kutafsiri lugha. Sasa niko mwile lugha. Mama, tabauliza hivi. Nani njo mwenye saka assiste benye bana parla ka langue? Kwa assiste siseme useme parler à langue. Nimebakataza ya kwanza, usirudiliake lugha. Noted. Usijitomake tu nanja, mara muna anja rudilia benye unasikiaka. Pale utakuwa umefanya makosa na zambi kubwa. Unanisikia? Usirudiliake lugha ya malaika. Voilà. Sasa wewe senyu unavirudilia, ni kusema unavichekelea. Donc umekuwa mu royaume yenyu unapiganisha. Attention. Kama hauna lugha usiinene. Na usirudiliake kwa mfano. Hapa nina bakataza vitu vimwe. Gisi siweze jifunza kutabiri. Hapana. Siweze jifunza maono. Sasa msikie hivi. Juu ya nini nena anja? Juu ya nini unene kwa lugha za malaika? Juu ya nini unene kwa lugha? Juu ya nini siku ya Pentekote balibasikiaka bote? Donc senye Roho Mtakatifu ilishukaka, bakisa jazwa, alama ya kwanza ilikuwa kunena kwa lugha. Ni juu ya hivi. Na weye hivi vyenye niko naongea hapa njo vyenye vitaacha na weye kuomba na weye unene kwa lugha. Kitu kya kwanza kubenye biko naandika lugha, wakati yenye uko na inena unajijenga weye mwenyewe bila watu wengine. Ni kusema nini? Roho Mtakatifu inaingia ndani ya roho yako, inakamata siri za kweli za maisha yako, njo zenye unanja ongea mbele za Mungu, zenye roho njo yenye najua vyenye inabidi uambie Mungu, na inakuletea vyenye naomba Mungu akutendee kwa ile saa. Mena mu français banaita l'auto-édification. Unajijenga. Mtu anaweza nena kwa lugha, kumbe niko na tubu.
Kuko zambi ya siri yenye konayo yenye alisaka sahau, mais murehema za Mungu Roho Mtakatifu inamubeba kuanja itubu. Sasa ukirudilia ile lugha, kumbe nalikuwa kana tubu, vitakuwa hivi. Kuko wakati yenye mtu anaweza kuiko na nena kwa lugha, kumbe Roho Mtakatifu niko naongea na pepo yenye na msumbuaka imwachi. Sasa ukirudilia, wewe umeingia mubya wapi? Kuko wakati yenye mtu anaweza nena kwa lugha, kumbe na iko na abudu Mungu, lakini kulingana na Roho Mtakatifu. Na mtaelewa hivi, kanisa kama tumeshindwa kuendelea ni juu sie wote tuko na maisha ya kubomoka, hatuko édifiés, tuko ba blessés. Nilikuwa naongea na dada mwa hivi, ananikuya ananiambia, "Se pasteur, bunyumba yangu bulisaisha juu belle-mère yangu ni mlozi. Sasa Bwana saniambia hapendi nionekanake tena Goma. Sasa bunyumba buishe namna gani? Omwe umuompee ule belle-mère akufe atoke mu maisha yangu." Nikamwambia hakuna mwenye ataombea mtu akufe na afanye nini? Akufe juu hakuna mwenye niliombea kakuye kudunia. Biblia inasema ayo yenyewe wanaowatesa mufanye nini? Muwasamee. Sasa wewe use Mungu abaue. Tumefika kwa wakati ya Elia ya kuita moto iue watu. Sasa unaona mtu sawa huyu iko d'abord blessé mais dans l'église. Mwache nibambie hivi. Le blessure intérieure ne construit jamais l'église, mais les blessures intérieures détruisent l'église. Vidonda vya ndani havijenge kanisa na havijenge urafiki, bali vinabomoa kanisa na vinabomoa wa urafiki. Na ndiyo maana Wafaransa wanasema hivi, anaye vidonda vya moyo naye analetaka vidonda vya moyo kwa wengine. Mtu mwenye hakupendewaka utapenda akupende? Mtu mwenye aliachiwaka utapenda wenje azogeshe pembeni yako? Sasa lengo ya kwanza ya lugha ya Roho Mtakatifu ni kukubeba weye ufikie nafsi yako kujengwa. Unisomee neno la Bwana. 1 Corinthiens chapitre 14 verset 2. Inasema hivi: En effet, celui qui parle à langue ne parle pas aux hommes, mais à Dieu, car personne ne le comprend. Et c'est en esprit qu'il dit des mystères. Unaongea mystère mu Kiswahili. Mystère. Vitu vya ajabu ajabu njo vyenye uko naongea. Donge mwenyeko nanena kwa lugha anakuwaka haongee na mtu, lakini niko naongea na Mungu. Unaona gisi ni kitu kia maana sana. Donc unatoka muumutu unapanda mukiroho, unakuwa njo na lugha ya Mungu. Mara moja Mungu anakusikia haraka. Mtu wa parler en langue anasikilikanaka haraka sa mwenye tofauti na mwenye kona nena kwa akili zake. Juu yeye banasema haseme na watu, lakini konaongea na Mungu directement. Malheureusement, mutaelewa hivi, le parler en langue iko na vita. Juu ya nini? Isaka kwa kwanza pirate, ile njo kitu kia kwanza. Lakini mie ndaambia mtu mwa hivi, voilà, anasema maneno ya siri, njo mystère ya siri, donc yenye na wewe hawezi jua na ye peke habijua, lakini Roho Mtakatifu inakamata vitu vya siri njo vyenye ananja ongea pamoja na Mungu. Eske amone gisi ni avantage? Unaweza kuwa uko na magonjwa muweye, lakini uko na chanjo fulani senye uko na nena kwa lugha, uko naongea na ile chanjo. Na ndio maana ba mitume kitu kya kwanza iliombaka banene kwa lugha. Juu ya nini? Baongee na Mungu mystère sur zenye haziwezi sikilikana. Ndambia mtu mmoja hivi ya kwamba Wakati yenye maintenant unakamata 1 Corinthiens 14 verset 12, nasema hivi: de même kwa ajili ya hivyo sababu munahitaji zawadi za Roho Mtakatifu ziwe kwa ajili ya kujenga kanisa. Ndambia kanisa hivi ya kwamba le parler à langue, siweze ongea na watu mu parler à langue, lakini ninaongea siri za malaika. Ninaweza ishia pale, nipatie mtu mmoja ulizo. Le parler à langue. Est-ce que le parler à langue c'est nécessaire? Pourquoi? Ninapana sababu ine zenye zitasababisha tuhitaji kunena kwa lugha. Nanja soma verset 4, 1 Corinthiens 12 4 nasema, celui qui parle à langue s'édifie lui-même. Sasa senye tutaingia mu parler à langue, muko deux niveaux. Muko parler à langue pour l'auto-édification, muko parler à langue pour l'édification de l'église. Parler à langue pour l'édification de l'église ni parler à langue kisha interpretation inakuya. Unaona mtu ana parler à langue pendant 5 minutes ou 10 minutes, kisha anakwambia Bwana majeshi aseme. Anasema sasa vyenye alikuwa anasema kwa lugha. Sasa kome ni lugha ya malaika, wewe unaweza waza nemwelelea, kumbe na haiko mwelelea. Ju ni lugha yenye ikwamo makode. Ile makode ni vyenye anataka sema na wewe. Akishamaliza kisha na dekode, ananja kwambia wa majeshi anasema hivi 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 hivi. Juu ya nini? Lugha ya kwanza ilikuwa code. Effectivement code iteza kwa sawa ni moya, lakini tafsiri niko mbalimbali. Nena pana code moya mu Bible, muone tafsiri mbalimbali. Niliona mangombe za kunenepa na za kugonda. Sile ni code. Za kunenepa zikakuliwa na za kugonda. Ninahitaji tafsiri. Code ni moya, lakini tafsiri mbalimbali. Bakamwambia hivi, za kunenepa ni miaka 7. Eske mangombe ni miaka? Ni nyama. Lakini kumbe hesabu ya mangombe ilikuwa ni miaka. Banamwambia sasa ile kunenepa ni chakula mwingi. Kunenepa ya mangombe inaenda kwa chakula tena mwingi namna gani? Kodi na ongezi nasema hivi, gisi uliona za kugonda zilimeza za kunenepa, njala itakuyaka apres miaka 7. Kode ni moya, lakini tafsiri mbalimbali. Le parler à langue, code ni moya, me tafsiri njo ingi. Na ndio maana walipoandika kukuta menemeni tekeni ufarisini, ilikuwa parler à langue. Code njo ile nimeisema. Tafsiri nasema weye mfalme ulipewa ufalme na umepimwa, umeonekana ufalme wako umefanya nini? Haufai, umetupa. Eske njo vyenyewe uko nasoma pale? Code ni ingine, tafsiri ni ingine. Ulizo. Na pale niko nafundisha vyenye effectivement vinaleta maulizo ya mingi, na mtaelewa ke vraiment binahitajika kuikala. Panasema hivi, celui qui parle à langue, mu verset 4, haongee na mtu lakini anajijenga yeye peke. Sasa nibaulize hivi, ikiwa mie nimejengwa na weye umejengwa, kisha tunatembea pamoja, eske hatuwezi fanya mambo mazuri? Yenye natesa kanisa ni juu huyu anabomoka na huyu anajengwa. Sasa tunapenda tutembee fasi moja. Et effectivement mkiangalia vyenye ba apotre balifanyaka kanisa, hata ningelishukisha hivi micro na mtasema ile kanisa ilikuwa ya watu wenye habana akili. Mais ni juu ya nini? Balikuwa bamejazwa na balikuwa kabalisha jengwa. Mwangalie vitu viwili. Mtu anaujisha parcelle yake analeta franga mukanisa.
Eske ni normal ile? Shamba yako unaiujisha juu tukie gabula makuta. Oro shamba ni héritage ya batoto wako. Donc una détruire héritage juu ya kufanya nini? Sie umu tutosheke. Eske kinaweza fanyika leo? Ni watu wenye walikuwa na kiwango ingine ya Roho Mtakatifu. Na ndio maana yeye hakukuwa anaangalia maisha ya watoto kesho, alikuwa anaangalia tu utukufu ya Mungu. Ndabaongezea kitu kingine. Eske munajua ke hakuna muapotre mwenye alikufaka mu magonjwa isipokuwa tu mumoya? Jean njo mwenye alikufa na magonjwa. Me bengine bote bale bakataka, bengine banakufunga ku cheval. Cheval inakimbia na we na kukokota chini. Eske unaweza itikile mateso kama hauna ingine dose de l'esprit ya toi? Musome Hébreux chapitre 11. Waibrania 11 nasema hivi, iseme paka kuko benye balikuwa kanabambia aseme tunakurumia, sema tangu leo sitaitikaka tena kukiri Yesu, tunakuachilia. Mtu anabambia hivi ati muniue mbio mbio niende mbinguni. Eske kile kingeliwezekanaka pasipo ingine dose? Biblia inasema hivi, balikuwa kanakatiwa musi. Donc banakamata ule mama pale, banamuhaneka pale, banakamata si, bananja kukata. Wengine banaabudu. Eske leo kinaweza wezekana? Inomba ingine dose. Imagine Anania na Safira banakufa mukanisa. Banakufia wapi? Mukanisa. Balifaka kitu mama, balisema bongo. Ikacha banakufa. Lakini kanisa ibwinikala ibwa batu banaongezeka. Kwa isaha mtu akikufia umu. Eske nasitabakia hapa kwa madhabahu mie peke? Quel degré balikuwa kanao? Munisomee hii andiko, musikie nasema nini. Ukisoma verset 35, 36, 37 na 38. 37 nasema ils furent lapidés, mis à l'épreuve, sciés, ils furent tués par l'épée. Banachi, Biblia inasema na wengine bakakuwa nalala mjango. Juu balisaka taliwa kwao. Wengine bakakuwa na vala mangozi, juu haweze pata tena manguo. Lakini Biblia inasema kwa ajili ya jina la Kristo banaitika ile mateso yote. C'était à cause de la Pentecôte. Kanisa, tuko na besoin ya edification. Yenye ngali nanibeba mu huku na huku na wina kubeba huku na huku ni juu ndani kungali vya kubomoka. Maintenant il faut le parler à langue. Na kila kanisa yenye tapiganishaka parler à langue ni kanisa yenye inaikalisha ba blessés de guerre kubikiti. On est assis, mais on est des blessés de guerre. Na tena ndabaongezea hivi. Note bien. Msifurahi yake tu kuokolewa, lakini vingine vyote vya Biblia tunakosa kuviishi. Ile nayo ni kushindwa. Ile ni kuvala vareze, unamaliza course ya marche yako na hauya ya zakabi. Wala unamaliza entraînement ya kijeshi, wanakupa bunduki. Siku yenye ulipiga risasi ni siku ya piage. Lakini kuvita hauyasikia kamulio ya bunduki. Pale siku yenye bunduki taliaka utakimbiaka. Kuko watu wameokoka, lakini vingine vyote vyenye vinaambatana na waliookoka habayavionaka. Na banabekamataka mone vya mapepo. Ile ni ba askari na bunduki me habayendaka kuvita. Mwangalie kidogo. Marke 16:16. Munisomee na. Il faut kujirevolter. Iko gisi mtu anakuwa mama lakini hata zalaka. Donc uko na maziba me haitafaka nini? Haitanyonyeshaka. Unaokoka, unasema uko na Roho Mtakatifu, Mais Roho Mtakatifu mwenye hata kufaidia kataka kitu kamoja. Mapepo zikikuya zinakunika. Ukisikia na mlozi anapita nje, unajifunika blanketi na Roho Mtakatifu. Nilikuwa na mgeni mwa hivi, Roho Mtakatifu ake nilikuwa namshangalia, ananiambia ni mama Mukambi, me anaogopa kulala mshambre ye peke. Sasa akafaa makosa nalala na katoto wangu kamwa kaka mkoyo lako paka kukichwa. Nikasema hetu ile ilipasha kwa deliverance. Ju mtoto atenda kufanya nini mshamba? Marc 16 16. Donc il y a des chrétiens penyene na giza tutali kizimika basi problème inaingia. Nikisema angali na roho ya oga, hana roho ya ukweli ndani mwake. 16 16. Ne musibebe silaha jina la Yesu lakini likose kubafalia. Imagine unatembea na Yesu lakini hautaona hata siku yenye kilema kilishimama. Donc c'est comme si alisaka badilika. Oro na anasema ni yule yule jana, leo na hata milele. Sasa unasoma andiko haupendi uone. Sasa kwa 16 16 inasema hivi. Marc 16 16 16 neza njia ku 15 inasema hivi. Puis il leur dit, allez dans le monde et prêchez la bonne nouvelle à toute la création. Celui qui croira et qui sera baptisé sera sauvé. Mais celui qui ne croira pas sera condamné. Voici les signes qui accompagneront ceux qui auront cru. À mon nom, ils chasseront les démons. Ils parleront de nouvelles langues. Sini yako wewe mwenyewe sakokoka. Chini naongeza. Ils saisiront des serpents. Batanasaka nyoka. Haitabafanya kitu. Batakunywa na sumu, haitabafanya kitu. Mena nawe hata na kuparlea langue hayo peke unanja ipinga. Sasa nyoka ikikui, njoo nyuta kamataka. Sasa ndabauliza hivi. Esi hatutafikia kameme kuparlea langue, pourquoi tuliokokaka? Esi hatutafikiaka kukimbiza mapepo, tuliokokaka juu ya nini? Sitabafundisha kuiweza, ndabafundisha neno la Mungu. Sasa ndabaonesha njia ya kuifikia. Juu pale manake nimekuwa tena repetition. Oh, mtasema hivi, mtasema hivi. Hapana, haiko vile. Ili si kwake na kushangaza mama, ile ni maisha normal menye ilipasha kuwa normal. Mie nimebambia hivi bakinita se niende ombea mgonjwa kama hapone ninaenda na nakufa hai. Na sipendaki hata nirudie mwile parcel. Na njo defu yenye niko nayo. Na leo niko nanje uliza Mungu, Mungu nisaka fanya nini pour que miujiza ipotee maisha yangu. Tutaendelesha siku zijayo. Sasa ninaishia ku lugha ya pili, aina ya lugha ya pili ni lugha yenye unaongea lakini na inakuya jenga kanisa. Hii lugha inasemewaka lakini ndani na muko unabii. Membele nipite ndabauliza hivi. Sasa wakati gani njo mtu anaweza nena kwa lugha? Na watu ngapi njo bateza nena kwa lugha? Wakati yenye unaanja nena kwa lugha za malaika, unakuwa kuko na wazo nataka sema hivi, lulimi lunashanje, lunakubeba kwenye haukuwazia. Hautajua, utakuwa najua ke uko nasema, lakini hauko nasikia venye uko nasema. Na utapenda ujizuize, lakini hautaweza. Mena nini teza pitika kwa ile saa? Anaweza kuwekea mikono kusudi utulie. Kama tumeona ke utanena, juu unaweza nena kwa lugha sai paka kesho. Sasa bakwenu habatakutafuta. Kusudi usituletee probleme, tunafanya nini?
Tunakuombea, unatulia, unarudia kunyumba. Senyu utafika kunyumba tende endelesha. Na bakwenu habatabielewa. Kuko mwenye tusaka toka naye kutoka Vungi paka Londo, niko nanena kwa lugha munji. Na tuko nenda ombea kwenye tutajenga kanisa. Inakuwa désordre, inakuwa ordre. Bon. Karibu. Merci. Maana yayo wamesema hivi, c'est pour l'auto-édification. Mkiswahili unajijenga weye mwenyewe. Manake Roho Mtakatifu inakamata vrai besoin ya mweye, vrai besoin, vrai problème yako, inanja iongea mbele ya Mungu. Na sasa mwa ile kuiongea mbele ya Mungu, batu bataona gisi kumwenda bazimu. Me kumbe wewe uko napata deliverance, kumbe wewe imani yako iko napanda, na ba mingi benye balinena kwa lugha habarudi yake nyuma. Musafari ya Kikristo ba mingi habarudi yake nyuma. Ne batu benye banakwaka senyu na malizaka unajisikia kanumepanda tena yulu, hauko tena ule, unapanda yulu. Mena mwa ile lugha ya malaika ile parler à langue, kuko wakati yenye unaweza kuko na parler à langue, kumbe nuko na adore Mungu. Sasa numerepondre kwa ile Jean 4 yenye nasema muda imefika yenye baabudu bataabudu Mungu katika roho na katika kweli. Donc haiko tena akili yako njo yenye natafuta maneno, lakini Roho Mtakatifu njiko na kukopesha maneno. Sasa faida ya kwanza kunena kwa lugha yenye tunapasha hitaji, weye uhitaji juu ya nafsi yako. Na meme hata mu deliverance kuko wakati yenye Mungu anaweza kupatia wewe mwenye uko na exercer deliverance kuongea kwa lugha. Juu ya nini? Kwa ile saa Mungu na anakutosha muumutu, anakubeba mkiro, unanja ongea na roho yenye iko nasumbua ule mtu. Ça c'est parler à langue mu deliverance. Donc uko na délivrer mtu bisa katala, mena unatoka muumutu, haiko wenjo unajitosha. Mungu anakutosha muumutu, unanja ongea na réel problème ya ule na anatokaka na mepona. Mena ukiwa unajisikia kunena kwa lugha usiogope, ni kwa faida yako kwanza. Ava utafute faida yetu, anja bénéficier. Unaona Biblia inasema hivi, we mwenye kabaruti kiko mumacho yako, unatenda tosha kama yani mulicho lya watu. We peke ungali blessé, mais unataka uédifier wengine. Est-ce que we peke usaka kwa édifier? Ava upende utumiwe kusanyiko isikie benyuko nasema, roho yako kwanza yanje saidiwe. Voilà le parler à langue. Mu dimension ya kwanza. Ulizo ingine. Le parler à langue. Njo nilikuwa nacha nasi milifoni nakuwa na ubiri ku 45 minutes. Pour que mara moya nina résumé na vinabakia. Ingine ni hii, je tunamaliza 16h, ingine ni le parler à langue ni alama halisi ya kuonesha kwamba umekuwa baptisé par le Saint-Esprit. Kila baptême du Saint-Esprit inakuwa na maalama. Na parmi maalama kubwa kubwa kuko le parler à langue. Or sie pote tuko na besoin ya baptême ya Saint-Esprit. Na bamwa banajulizaka inafanyikaka namna gani? Tutaonesha koma mtu anaweza kuwa rempli na koma unaweza fikia kuparler à langue. Ya mwisho, Ni source ya louange sûre kwa Mungu na adoration kwa Mungu. Source ya louange sûre na adoration kwa Mungu. Donc senye uko mwile inconscience, unaweza kuwa uko na abudu yenye vraiment inaweza acha kanisa mzima inabarikiwa. Juu vrai louange inadéclenchaka miracle. Or ile louange yenye uko na nena kwa lugha haiko tena hakili yako, mais ni Saint Esprit njo yenye iko na abudu Mungu muweye. Musakona wakati yenye mtu iko natumiwa na mapepo, mapepo ziko nasemea mtu ni sakwa niko na délivrer mtu anashimama na kuwa mrefu kumi. Jo problème ni nini? Muyeye mulikuwa ka esprit ya serpent na kilala chini anaweza tembea kutoka papaka kule niko natembelea tumbo ile sinjoro uchafu na Saint Esprit mumutu inakurandraka kenye haweze weze. Na ndio maana kama Roho Mtakatifu inanja abudu Mungu muwei, eske mnajua ke Roho Mtakatifu ndio inajua mapenzi ya Mungu? Roho Mtakatifu ndio inajua kusudi za Mungu. Sasa ayo inanja abudu Mungu muweye kulingana na makusudi yake. Victoire gani yenye utatosha pale? Hamone gisi kuko vitu furaha mwe vyenye tulipoteza juu ya kutokunena kwa lugha. Kanisa, kunena kwa lugha haiko ya bamalaika, lakini ni ya banani? Ni yangu, ni yako, lakini ni kwa mwenye atafanya nini? Atajua faida yayo. Mungu atubariki.